Somo lililopita tumesoma audio, kucheza na audio. Njoo leo tucheze na nini? Na video. Acha nichukue video. Angalia ni vizuri kama utafungua folder ukaweka video zako zote ndani ya hilo folder. Mimi nitaandika video zitakao kwenda kuwa na kurahisisha upangiliaji. Kwa hapo tutakuwekea vikorokoro vingi upo kama tulivyoweka kwenye picha. Mimi nimeweka video ndani ya folder la video. Njoo tucheze na video. Andika video kama kawaida, kuna tag inaitwa video. Sheria zake ni zile zile, ukiweka hapa maana yake ni video moja tu, kwa ikifeli imekula kwako. Kwa hiyo tusiweke hapa, tutakuja tutaweka hapa kati kama tulivyofanya kwenye audio. Kwa hapa tutaambia hivi, andika source. Kama unadandia somo, kama somo la audio limekupita, tutakuwekea mwisho ili ukamilishe elimu yako. Andika source. Hii ni tag ya source. Ndani ya source andika src kimaanisha source tena. Na hapa andika video zako zote ambazo uko nazo. Kwa mfano hapa na video inaitwa video, kuna folder inaitwa video, ndani yake kuna video.mp4 upo kama kawaida. Na hapa pia utaandika type, utaambia type, utaelezea aina yake. Kwa mtaambia type sasa nini? Hii ni video slash mp4, kwa maana hii ni tag ya video. Weka video nyingine ili kama browser itakataa video hii iplay hiyo nyingine. Kwa mfano utaambia hapa .wmv in media, Windows Media Video. Na hapa nitaambia WMV upo eh? Video nyingine nini? Kuna video inaitwa .av. Of course sio video hii, lazima uchukue video kweli inaitwa .av. Mimi natoa hapa kama mfano, sio umenielewa? Kama naandika .av. Kwa maana yake kama video hii itakuwa kwenye browser haiungani, haisomi, itasoma hii. Kama hii haisomi, itasoma iko wapi hii? Ila karibia browser zote zinasoma video gani? MP4. Umenipata eh? Okay, tumaliza hapo. Kama kawaida ukija hapo ka refresh, niko wapi? Ukija hapo ka refresh sauti au ya video yako fanyaje? Video yako utaiona lakini hutaweza kuiplay. Video ya hapa imekuja lakini siwezi, hii ni video unajua, ila siwezi kuiplay. Kwa nini? Kwa sababu hapa imekuja kama picha tu. Sijaekea control. Kwa hapo mwambie katika sehemu ya video mwambie control ili ulete zile vile vifaa ambavyo vya kushikia video yako na kuiplay. Sasa hivi nikirefresh utakuta video imekuja, nikibonyeza play ita play, utakuta hapo kuna mkanda, kuna kila kitu, umeona eh? Kwa maana sasa hivi video inafanyaje? Inafanya kazi, ila ni kubwa zaidi ya ilivyo. Njoo tuipunguze ukubwa. Mwambie width, kuna kitu kinaitwa width, nitaambia labda 500. Mwambie njoo hapa tu refresh, utakuta video imefanyaje? Imeshuka chini, imekuwa ya kawaida. Hapa mtu anaweza akaja akafanya nini? Full screen na akaondosha full screen, hamna kinachoharibika. Of course hii video haina sauti, ndio maana usije ukasema mbona sisikii kitu, haina sauti ili isije katuchanganya na somo. Okay. Nini chengine? Kama ilivyokuwa kwenye audio, kwa hapa pia kuna kitu kinaitwa muted. Muted maana yake ikae kimya wakati inaanza kuplay. Kwa hapa nikibonyeza sasa hivi utaikuta iko nini? Iko kimya. Lakini pia kuna kitu kinaitwa autoplay. Autoplay maana yake video ifanye kazi nini? Iplay automatically, lakini sheria yake kama tulivyosema lazima uiruhusu iwe nini? Iwe muted ili ikubali ku autoplay. Maana yake kama nitatoa hii muted, video itakuwa nani? Haitofanya autoplay. Utakuta imesimama. Kwa nini? Kwa sababu iko sio muted na hizi sauti huwa zinawakera wasikilizaji, watazamaji. Kwa hiyo watumiaji wa browser, kwa wenye browser wenyewe wamezuia hizi kodi za autoplay kama sauti itakuwa sio muted. Kwa lazima iwe muted ili ifanye autoplay. Katika ukubwa angalia, unaweza kuandika 500 na unaweza kuandika 100%. Andika 100 asilimia. Ndio nini? Maana yake hivi, hii video iwe full screen kwa mujibu wa ukubwa wa, yani iende sambamba na ukubwa wa browser husika. Isipitilize ukubwa wa browser. Inaitwa 100%. Ni option mzuri kutumia asilimia kwa sababu mtu mwingine atafungua kwenye simu kwenye nini. Maana yake hii browser hapa sasa hivi hata kama nitaishusha, angalia. Video inatembea, umeona eh? Utaniambia kwa tofauti gani ya mwanzo? Acha njoo tuweke ile ya mwanzo, tufanye labda 1000 iwe kubwa. Tuweke 1000. Mimi nitaambia niweke 1000. Nikija hapa nika refresh video ni 1000. Nikipunguza angalia imezama, umeona imeingia ndani. Haiendi sambamba na browser. Kwa hiyo ni vizuri kutumia asilimia ili mtu akitumia hata kwenye simu, kwenye tablet, kwenye nini, video yako inakuwa ina play. Yaani ipo katika umbile ambalo umelikusudia. Kwa 100%, 80%, 20%, chagua. Chengine muhimu, Una uwezo wa kuweka height. Height maana yake urefu wa video. Naweza nikamwambia hapa height iwe 500 kwa mfano, niandika hapa 500 na hapa 500, maana yake ni pixel. Lakini kama tulivyosoma katika picha, ukifanya hivi kuna uhatari wa kuharibu nini asili au uasili wa video. Kwa hiyo usitumie style hiyo, wewe weka style moja, ima height ima width, au weka vipimo kamili. Yani kwa mfano hii ni labda HD, kwa hiyo utaandika 1280 kwa ngapi? Kwa 720. Kwa maana hivi ni vipimo ambavyo vinajulikana, kwa maana hata vikiwa kwenye browser video yako haitaharibika. Umeona? Kwa maana ni HD ya kawaida. Pia unaweza kuweka full HD, 4K, yani weka kwenye vipimo maalum au acha tu pande moja ili video ije kama ilivyotengenezwa au ilivyoandaliwa. Tuendelee. Somo hili kubwa kidogo tofauti na somo la mwanzo. Kuna kitu kinaitwa poster. Poster. Poster maana yake sio hapo unapokujua wewe, no, sio sheri. Poster ni nini? Poster ni kuandika au kuweka cover la video. Ni kwa mfano ukiingia YouTube utakuta kuna makava yamewekwa, si ndio? Mimi nataka niweke makava kama yale, ndio utaweka kwenye post. Kwa hiyo hapa kwa mfano mimi nitachukua cover kutoka internet, andika kwa mfano Tanzania flag. Ya hapa nitaambia nichukulie, kuna kitu kinaitwa nini? Right click, mwambie copy image link. Njoo hapa ipaste hapa. Ndio nini? Maana yake hii kabla video haija play hii picha itakaa hapo, umeona? Kwa unaweza kuichukua kwenye internet na unaweza kuidownload ukaiweka ndani ya folder la project yako ili kutumia kama nini. Kwa hiyo ni video lakini kabla haija play inakuwa hivi. Kwa ukibonyeza video itatokea, ukistopisha ikajirefresh hapa itarudi ile picha ya nini ya mwanzo kama unavyoona YouTube. Okay, ni nyingine hatupo kwenye test, sikwambii labda umwambie user aweke poster mwenyewe. Sisi watu wa coding, HTML sio somo la coding, ni somo jepesi kifupi. Alihusiana na mambo ya kufika huko mbali, kugiana mitihani migumu, sio lengo lake. Lakini huko mbele, madam sisi ni NK, lazima tufike tutengeneze mfumo wa YouTube. Ya YouTube anawezaje kuambia upload video ikakaa yenyewe, anakuambia upload picha na jiseti yenyewe? How? Lazima tufike, si ndio? Okay, twende setting nyingine. Kuna setting hapo unaweza ukaiweka hii poster. Sasa hivi tuitoe kwa sababu kodi imekuwa ndefu hapa ya post. Mimi sijaipenda. Kishushe, weka moja yako utaiweka huko. Si wengi wanaweka hiyo, ila ni muhimu kama mfano unafundisha masomo ni muhimu kuweka post. Kwa nyingine kuna kitu kinaitwa preload, preload. Preload ndo nini? Preload ina parameter tatu. Kuna kitu kinaitwa auto, kuna metadata na none. Preload ndo nini? Ni kuiambia browser iload ile video kabla ya play. Ndio nini? Mimi nitakuonyesha. Mimi hapa nitaambia auto uone nini maana yake. Auto. Nimwambia niweke auto. Auto maana yake ni hivi. Preload maana yake hii video kama ni kubwa labda au nzito, iload kwanza kabla ya play. Ndio nini? Kuna baadhi ya mitandao ukiweka video inafanya sijui inafanya nini, sijui inazunguka inashindwa kuplay. Na kuna baadhi ya mitandao ukiwasha video inaenda moja kwa moja, haina kuzungazunga. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa ameload kabla. Kwa hiyo inakuwa imechukua sehemu kubwa tayari ishashuka kwenye simu yako, maana inaweza kuplay kwa muda mrefu pasina haja ya kukwama kwama. Hata YouTube anatumia mfumo huo, ukimfuatilia sana utakuta video zake nyingi hazikwami kwami, tofauti na mitandao mingine ambayo unatazama video zinakuwa zinakwama kwama. Ila mfumo huu unahitaji uwe makini, kwa sababu unaweza kufanya mtandao wako ukawa mzito, kwa sababu user anapoingia kwenye mtandao, mtandao unashusha zile video kabla ya user kuanza kuziplay. Kwa hiyo video ziko nyingi, sio kuzidownload, no, yani maana yake unazipakia, tuseme unazipakia zile data za video ili anapobonyeza tu zisome. Faida yake huwezi ukaiona kiharaka, lakini faida yake ni kwamba ni hiyo inamfanya user a play video bila kwama kwama, lakini madhara yake ni kwamba inafanya mtandao wako uonekane ni mzito, kwa sababu user akiingia kuna vitu vinajidownload kimya kimya bila yeye kujua, mpaka zile video zote zinajiload, wewe inachukua muda mpaka kuja kukaa sawa, mtandao unaonekana unalala. Kwa hiyo si sana watu kutumia preload, ila unaweza kutumia. Okay, kuna kitu kinaitwa none. None maana yake usifanye preload, na kuna kitu kinaitwa metadata. Metadata ndio nini? Metadata maana yake load tu zile data za video, inaitwa metadata. Metadata ndio nini? Maana yake video yako ndani kuna ramani, kuna anwani ya video na vitu mbalimbali. Ukiingia ndani ya video yenyewe kuna kodi zake. Kama unavyoona sauti, ndani ya sauti yenyewe kuna kodi ambazo zimetengeneza sauti. Kwa ndani ya video kuna kodi ambazo zimetengeneza video. Hizo kodi ndio tunaita nini? Ramani ya hizo kodi tunaita metadata. Tunaita metadata. Ukichukua kamera metadata, maana yake atakuoneshea kamera katengeneza nani, mwaka gani, ilitokea wapi, zile zinaitwa ni metadata. Okay. Tutoke hapa. Hatupo kwenye preload, kwa sababu hatutatumia preload wala nini. Njoo tuchukue kitu kingine muhimu. Nini? Subtitle. Subtitle. Unajua subtitle? Subtitle. Nataka kwenye video yangu niweke subtitle.
Njoo hapa chini kwanza, kabla tujaweka subtitle usisahau unaweza kuweka hapa ujumbe kama player browser haiwezi kucheza video. Kama video haiplay ina maana browser yako mbovu. Browser yako mbovu. Unampa tabu yeye mwenyewe ataenda kuuliza watu, hivyo browser inakuwa mbovu jamani? Wewe si ndio umetengeneza mtandao? Okay, kwa maana yake video kaingia hapa, hamna video ambayo imeplay, ujumbe huu utatokea, bwana sikiliza bwana, browser yako inaonekana mbovu, ipeleke kwa nani? Kwa fundi. Watabaki anajiuliza, utamwacha user mdomo wazi anajiuliza sasa kwa fundi browser naibebaje? Okay. Sio kesi yetu sisi tu, unacheza naye, si ndio mambo. Kuna watu wanategemea AI. Sisi tunawaambia someni kodi hawataki, wanataka kutumia AI. Sisi tunawatumia ujumbe ndani ya kodi, wanashangaa ujumbe umekujaje? Kodi ndio kila kitu. Okay, tuendelee. Usisahau kuwa alitengeza AI, yeye mpaka leo ana kodi, unajua. Yeye atumia AI kutengeneza kodi yake, no, anaendelea kukodi. Kwa na wewe endelea kukodi. Unakuza uwezo wa kufikiria, inaitwa logic. Pia unakuwa active zaidi. Nini chingine? Tuendelee na kitu chingine hapa. Kuna kitu kinaitwa subtitle. Ukifungua video za YouTube utakuta kuna kipindi kuna maneno yanaandikwa, si ndio? Nataka na sisi video zetu ziwe na subtitle. Can we do that? Yeah. Andika kodi inaitwa track au ni tag inaitwa track. Hii kodi ya track inakuruhusu kuandika subtitle. Inakuruhusu kuandika nini? Subtitle. Kwa hapa andika src kama kawaida. Kisha andika iko wapi. Kwa utaweka faili ya subtitle hapa. Subtitle file yake likoje? Njoo tulitengeneze, ni faili ya kawaida tu. Kwa mfano mimi natengeneza subtitle kwa ajili ya video hii. Fungua notepad ya kawaida. Tutatumia kodi ya kawaida. Nitaandika labda hii ni English, ni Kiswahili, si ndio? Yeah. Nitaandika SW, wewe utaandika unachokitaka wewe. Faili itaitwa .vtt. Njoo tutengeneze jina hapa. Fungua. Acha tuandike kwanza kodi afu baadaye tutaweka hivyo vitu. Inaitwa ni webvtt, webvtt. Sio lazima kuandika hivyo ila tumeweka tu jina. Okay. Njoo tuandike kodi. Hamna cha kodi yote, andika muda. Kwa muda wake nini? Labda kuanzia dakika ya kwanza, kwa nitaambia hivi. Dakika ya kwanza ni 00 alama hizo 00 alama hizo 0. Mimi nataka sekundi ya tatu kwa mfano, sekundi ya tatu mbali sana. Kuanzia sekundi ya pili maneno yatokee. Pap, kisha ndaandika 0. Kisha ndaandika nukta. Hizi 03 maana yake ni zile millisecond kabla ya sekunde. Kwa hiyo zinakuwa 1000 hizi. Kwa utaandika hapa kama 500, 200, 300 kama unataka mwenyewe. Sio lazima unaweza kuweka 0, yote sawa. Upo kwamba ikifika sekunde ya pili millisecond ya 200 ujumbe utatokea. Ujumbe utokee mpaka muda gani? Andika hivi kuweka mpaka. Mpaka. Kwa hapo utaambia mpaka 0 0 0 0, labda sekunde ya ngapi? Sekunde ya 2 mpaka sekunde ya 4 kwa mfano. 4 kwa maana itachukua sekunde ngapi? Dot 0 0 0 0. Hizi ni kodi zinafanana na tuseme ni CSS. Kwa hapo utaandika kuna kitu kinaitwa position. Haya maneno yenyewe yakae wapi? Position yakae pembeni, yakae kulia, yakae wapi? Andika position unatumia asilimia, andika labda 10%. Okay, weka koma. Kuna kitu kinaitwa line left au right align, ndo nini? Yaani mwandiko uwe katikati, kulia, kushoto, wapi? Mwambie mimi nitaambia center. Center maana yake uwe katikati. Nini chingine? Weka koma. Kodi ya mwisho ni size, ukubwa wa mwandiko wako ambao utakuwa ni asilimia ngapi? Weka unayotaka ya 50, 60, nitaweka 70% kwa mfano. Inatumia asilimia mara nyingi. Tumemaliza. Kwa hiyo ni video. Okay, ujumbe wenyewe uko wapi? Ujumbe uandike hapo. Kwa hiyo utaandika labda mama jambo, upo kwa mtu atajibu. Tazamaji of course. Okay, twende dakika ngapi kwa maana copy hii tena hamna haja kuandika andika tena. Sijui nibonyeza wapi, angalia ujumbe umeenda kwa siku hizi hawa notepad wameiharibu, wamewekea sijui vitu gani sijui. Okay. Kwa hiyo inaonekana hapa kuna kubadilisha maeneo kae kulia, kushoto. Okay, hii bullet list. Unaona balaa hilo? Okay. Nini kinachofuata? Njoo tuchukue tena hii. Nataka ni copy iweke hapa. Itakuwa kuanzia dakika ngapi? Labda dakika ya 3. Hii video yenyewe mwisho dakika ngapi? Kwa hapa itakuwa kuanzia ya 4 mpaka ya 5. Video yenyewe si dakika sekunde 6. Okay, tumemaliza. Ujumbe ni nini? Tanzania yetu, Kilimanjaro. Isave. Sasa anakuwa save kama nini? Hii save as, usisave kwa yeye anachotaka yeye. Mwambie save as, njoo hapa ili asikuharibie. Mwambie save as. Sitaki, nataka ni save mwenyewe. Sababu haelewi, usimfuate. Mwambie save as, andika English, hiki nini? Hii ni Kiswahili. Kwa andika sw.vtt. Faili inaitwa VTT. Save. Kwako katusevia kama mfumo wa nini?
VTT ambayo inaitwa ni subtitle. Okay, njoo sasa hivi tuingize. Kwa hapa katika source nitamwambia ni sw.vtt. Upo? Kuna attribute ambayo inakuja hapo mbele ni ya kind, elezea aina ya hiyo nani yako, VTT yako ni chapter, ni description, ni kitu gani. Kwa hii ni subtitle of course. Kwa nitaambia hii ni subtitle na nyingine ni label. Kwa label utaandika jina la hiyo subtitle yako. Kwa hii ni Kiswahili, nitaandika hii ni Kiswahili sababu si Mswahili, Kiswahili. Upo? Itatokea wapi label? Utakuja kuonyesha hapa inatokea. Okay, kama una file of course subtitle utatengeneza zaidi ya moja, kama una muda tengeneza zaidi ya moja. Kwa hapa nitaweka nyingine ya Kiingereza, kwa mfano nitaita hii, itaitwa ENG ambayo itakuwa ni English. Of course maana yake lazima tuandae nyingine, kwa maana itakuwa ni eng.vtt. Njoo tutengeneze nyingine, nitaambia hii atukopie paste, copy paste. Tuwekea mbili. Hapa itakuwa ni eng.vtt. Tuna edit vipi? Right click, mwambie notepad, edit ndani ya notepad. Kwa hapa tutaambia tu how is your mother? How is your mother? Mama jambo. Okay. Tanzania, Kilimanjaro. Okay, nimaliza hapo. Njoo tu play, tuitazame. Njoo tu refresh. Sasa hivi hapa angalia hakuna settings zote. Njoo tu refresh. Utakuta katuwekea settings za subtitle. Umeona kuna kitu kimezidi hapa. Fungua, utakuta kuna Kiswahili na nini? Kiingereza. Kwa hiyo nikichagua Kiswahili, play. Njoo tuangalie faili yetu tumekosea wapi. Anasema hapa tumeandika, angalia katika upande wa uandishi usiweke koma hizi koma ziko. Kuna sehemu moja tu hapo kwenye 10% kuna koma, ama sehemu zingine zote hakuna koma. Kwa nitaambia hapa center hakuna koma na hapa center hakuna koma. Tai save. Njoo tu play, mwambie refresh. Njoo hapa mwambie Kiswahili, run. Hakuna kitu. Kwa nini? Kwa nini ifanye kazi? Kwa sababu browser zikaribia nyingi au karibia zote zimezuia mtu kuload mafaili ya kawaida au binafsi ndani. Kwa ili ifanye kazi, hakikisha mtandao wako upo kwenye server. Tutakuja tuone namna gani tuna solve tatizo hili. Kama umefika mpaka hapa, hongera. Hili lilikuwa ni somo la video na tukutane somo lijalo. Asanteni.